Siku ya leo umetupa neema ya ajabu ya kuwepo. Mungu, ukuu ni wako, heshima ni zako. Asante kwa sababu ni siku nyingine umeikusudia kwa ajili ya mema mengi kwetu. Tunakubariki na kukuinua wewe uliye juu. Utukuzwe e Bwana. Mungu mwema, tufundishe yaliyo ya kwako, tuishi katika kukupendeza wewe. Tufundishe Bwana yaliyo ya adili, tuweze kufanikiwa katika kupelekwa kwetu ulimwenguni, katika mambo yote ya kiroho na kimwili. Bwana, mchana huu tujalie neema kuu kutoka katika madhabahu yako njema. Pasipo wewe Bwana hatuwezi lolote. Tunategemea ushirika kutoka mbinguni kuja katika ulimwengu huu. Ulimwengu pasipo wewe ni giza. Binadamu hatuwezi kuishi na kufanikisha mambo katika giza. Nuru umekuja ili tuweze kuishi. Asante kwa ajili ya matendo makuu katikati yetu siku ya leo, kutuponya, kutufungua, kutuweka huru. Tumejaa madhabahu yako watu wa namna zote, wenye mahitaji tofauti tofauti. Tugange e Bwana na kutuponya. Tutengeneze e Mungu kwa upya. Kila hitaji lililoko mahali hapa kwa kila mmoja e Bwana, upo kutuelekeza namna ya kufanikiwa. Mpe kila mmoja kuwa makini kupokea maelekezo ya kufanikiwa kwake. Asante, upo kutuhudumia katika jina la Yesu. Tuseme wote amen.
Amen.
Sema tena wote amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Chukua nafasi yako katika uwepo wa Mungu. Hallelujah. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Ninawasalimu tena kwa jina la Bwana. Bila shaka unayo furaha kubwa kuwepo siku ya leo mahali hapa.
Amen.
Nami niseme Mungu akubariki
Amen.
kwa kuwepo kwako nyumbani mwake Mungu.
Amen.
Iko neema kubwa ya kuwepo hapa siku hii ya leo tena.
Amen. Amen. Amen.
Na mbingu za Bwana zikaachilie wema wake juu yako.
Amen.
Mpaka sasa hakuna asiyeelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
Ndio, ndio.
Kama yuko mtu asiyeelewa ya kwamba Mungu yuko na sisi, anatenda kazi na sisi, hili litakuwa ni tatizo lingine. Na yeyote mwenye kutambua ya kwamba Mungu yuko na sisi anapaswa kuwa makini tena na kuogopa.
Amen. Amen.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Yeyote anayetambua kama Mungu yuko na sisi, anafanya kazi na sisi, Mungu yupo hapa, anapaswa kuwa makini, anapaswa kuogopa na kutetemeka mbele zake.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Imeeleweka vizuri?
Ndio.
Imeeleweka vizuri?
Ndio.
Mungu ni Mungu anayeogofya.
Yes.
Ni Mungu anayetisha.
Ndio.
Ni Mungu anayetaka kicho. Watu wote ambao waliweza kumwona Mungu katikati yao, wote ambao Mungu kwa namna moja ama nyingine aliwatembelea na wakaona uwepo wake, Watu hawa walikuwa kama ifuatavyo. Isaya 6. Walikuwa kama ifuatavyo. Isaya 6. Mstari wa kwanza. Kwa haraka inataka kusomwa.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Endelea.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Endelea.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, na hiyo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale.
Okay. Ni mfano wa watu waliomwona Bwana, waliojua Bwana yuko katikati yao. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Nalimuona Bwana, ndio. Ole wangu kwa kuwa nimemwona Bwana, nami ni mtu mwenye midomo michafu, naongea ongea tu, nasema sema tu, natenda tenda tu, ni mtu vurugu vurugu. Hivi ndivyo ambavyo Isaya alijiona wakati Bwana amejifunua na kuonekana kwake hivi. Ukijua kwamba Bwana yuko pamoja na sisi, anafanya kazi na sisi, anahudumu hapa, adabu itazingatiwa. Naongea na watu waliopo?
Ndio, ndio.
Adabu itazingatiwa, nidhamu, heshima, kuogopa. Lakini waliomwona Bwana ilikuwa hivi. Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Siku hizo Musa, soma kwa haraka mstari wa kwanza.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Akafika mpaka wapi?
Mlima wa Mungu.
Akafika mpaka wapi?
Mlima wa Mungu.
Mpaka wapi?
Mlima wa Mungu.
Mpaka wapi?
Mlima wa Mungu.
Mpaka mlima wa Mungu. Sema mlima wa Mungu.
Mlima wa Mungu.
Haya mambo labda Mungu amebadilika.
No.
Mungu amebadilika?
Hapana.
Kizazi hiki ni kizazi ambacho kimekuwa hakina hofu ya Mungu. Ni ngumu. Ni kizazi ambacho kilitabiriwa. Ni kizazi ambacho kitakuwa na adhabu nyingi mbaya. Kuna watu wanafikiri kwamba Mungu alitabiri, hiki ni kizazi ambacho Mungu alisemaga. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu alisema, kwa hiyo yanayotokea sawa tu, mtu yuko radhi awe hivyo alivyo katika ubaya kwa sababu Mungu alisema. Hajajua kwamba, hajatambua kwamba, hajafikiri kwamba kizazi hicho ambacho kitakuwa kibaya na kikorofi, adhabu yake itakuwa mbaya zaidi. Kwa mtu anafurahia kwa kuwa Mungu alisema, anaona kama ni sawa, haangalii adhabu. Sema mlima wa Mungu.
Mlima wa Mungu.
Musa akaona ni mpaka mlima wa Mungu. Endelea kusoma.
Malaika wa Bwana akamtokea
Hapo malaika Bwana akamtokea.
katika mwali wa moto.
Haikuwa malaika wa Bwana kama malaika wa Bwana. Lugha imesema hapo. Yaani alipotokea malaika wa Bwana kama mwali wa moto.
Wa moto.
Kwa hiyo huo ndio moto wenyewe. Mungu amemtokea, ndiye mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim, Yakobo, Isaka na ha. Ndio kutoka pale kwenye ule mwali wa moto. Ni Mungu. Soma.
Uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto.
Akatazama. Akatazama. Okay, endelea.
Kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Nitageuka sasa. Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
ili atazame,
ili atazame,
Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti,
Mungu akamwita. Ndio pale pale sauti ikatokea katika moto ule.
akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa.
Usikaribie. Halo?
Hello.
Usisogelee. Sogelee kiajabu ajabu hapa. Usitazame kiajabu ajabu hapa. Usije ukajijia tu. Mimi ni Mungu. Hello?
Hello.
Usije ukajiendea tu. Mimi. Waliomuona Bwana zama hizo hawakuwa vile. Walikuwa na adabu. Waliojua kwamba Mungu yuko na sisi. Ni Mungu akamwambia Musa, sitaenda na ninyi sababu na shingo ngumu. Hamsikii maelekezi, hambadiliki, watu zigzaga namna ile, nitawaua. Mungu anatisha. Hello.
Hello.
Watu wakijua Mungu yupo katikati yao, please. Kwa nini kizazi hiki kimekuwa kama vile Mungu yuko mbali sana na wao? Hivi unajua? Hello. Unajua nyakati na mambo yanavyokwenda? Kizazi hiki nyakati kama hizo inaonekana kama Mungu yuko mbali sana na watu. Mbali mno, ndio. Siku zote ni kanuni. Kukiweko na maovu na nidhamu hamna, Mungu huenda mbali na watu.
Hata watamuita wala hana mpango wa kuitika. Hata watafunga na kuomba hana mpango kabisa wa kuwajibu. Ameenda mbali mno. Ni kizazi kikorofi, ni kizazi ambacho hakiwezi kumpa heshima Mungu vizuri. Kizazi kikaidi. Na Mungu akienda mbali zaidi na wao, ni kizazi ambacho kitakaa kwenye hasara kubwa. Ni hasara kutokuwa na Mungu, unajua?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ni kizazi cha hasara. Kizazi ambacho hakitasikia sauti ya Mungu, hakitasikia maonyo. Kizazi ambacho Mungu yuko mbali, kizazi ambacho Bwana ndiye mchungaji wangu.
Amen.
Nikikosa mchungaji itakuwaje? Kama utakosa mchungaji itakuwaje? Si mbweha watakula? Si utakuwa kitoweo cha mbweha? Si utakuwa tatizo, utakuwa shida kama Bwana hayuko karibu, hayuko karibu, yuko mbali na kizazi hiki. Kizazi hiki si kinaangamia? Kizazi kinakosa mtetezi, kinakosa mchungaji, kinakosa mwamuzi. Hii ndio hatari ya kizazi ambacho hakimheshimu Mungu. Hii ndio hatari ya kizazi ambacho kimekosa nidhamu. Kizazi kinafanya vurugu, unajua. Leo ni siku ya Bwana.
Amen.
Lakini ona jinsi ambavyo mtu anafikiri kwenda nyumbani mwa Bwana siku ya Bwana. Vile ambavyo anaweka umakini na kwenda nyumbani kwa Bwana. Ni kama hayupo, ni kama haelewi, ni kama sio jukumu. Halafu natarajia kumuona Bwana, tarajia Bwana aingilie kati mambo yako. Usikaribie hapa. Manake hapa hapakaribiwi hovyo hovyo. Hapakaribiwi bila ya umakini. Hapakaribiwi hivyo hivyo tu ulivyo ulivyo tu. Musa, vipi? Hivyo hivyo tu umekurupuka tu. Wataka uone tu. Sio issue ya kushangaa. Kama nataka nishangae, nione sio kitu cha ajabu nishangae. Sio baada ya kushangaa. Weka akili yako sawa sawa. Soma.
Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Umezoea tu kujiendea. Umezoea kujifanyia mambo tu, sivyo hivyo. Leo vua viatu vyako. Hey, yes. Kuna mambo yaachwe haraka.
Amen.
Maana unapojua kwamba uko na Mungu, kuna tabia ziondoke kwa haraka.
Yes.
Otherwise huwezi kusimama mbele za Bwana. Otherwise huwezi kuongea na Mungu. Otherwise huwezi kumsikia Mungu. Otherwise huwezi kupata maagizo ya Mungu. Otherwise huwezi kuenjoy. Huwezi kuponywa, huwezi kufunguliwa, huwezi kuwa salama. You must change your character. You must change your situation. You must change your thinking. You must change your hobbies. Badilishe matakwa yako, mitazamo yako, kutaka kwako. You must change everything so that you can hear,
Yes.
so that you can walk with me, so that I can send you. Najua nataka kutumwa na Mungu, sio?
Ndio.
Mungu ako na plan for you to go somewhere to do something very, very special about God. But you must change. You cannot receive my instructions. Huwezi kupokea maelekezo na maagizo yangu kama utakuwa vile ambavyo everyday umezoea. Eh? Ni kawaida yako Musa, ni kawaida yako tu, lakini leo umefika mlima wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umefika mlima wa Mungu leo. So kwa kuwa umefika mlima wa Mungu, you can't go
Amen. Yes.
as you think. You can't be here with your character. You can't see this. Hello?
Hello.
Huwezi kuona. Kumbuka alikuwa anageuka ili aone, sio?
Ndio.
Akaambia stop. Stop. Huwezi kuona hii habari. You must change. Kuna mambo hatuwezi kuona because tumeshikilia mambo yetu. Leave out what you hold. Yaache nje kabisa yale ambayo umeyakumbatia na kuyang'ang'ania. Hayatakusaidia kuona. Yatasababisha usione. Yatasababisha usimove forward. Hutaweza kusonga mbele na viatu vyako hivyo na design yako hiyo. You must leave it. Huwezi kuona. Take off your shoes. Vua viatu vyako. You can't turn to me and then you uwe vile tu hivyo hivyo. No. Stop turning. No. Usigeuke, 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 usigeuke. Huu ni mlima wa Mungu. Kuna mambo yabadilike kwanza. Kuna mambo ubadilishe kwanza.
Amen. Ndio.
Kuna tabia zibadilike kwanza.
Ndio.
Kuna mienendo iache kwanza.
Ndio.
Kuna kanuni fulani fulani uziache kwanza. Hapa ni mahali pengine. Now you are supposed to follow my instructions. Don't go as usual. Usiende kama kawaida yako uliozoea. Hello.
Hello.
Upo?
Nipo.
Walio muona Mungu hawakubaki vile ambavyo wako. Soma. Soma. Soma.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. Yeah. Ah. Oh.
Musa akaficha uso wake.
Hello? Musa akaficha nini?
Uso wake.
I can't see you now. Yes. Umemwona Mungu eh? Nataka kumwona Mungu. Na nataka kweli kweli kumwona Mungu. Sasa anaonekana unaficha uso. Yeah? Hello.
Hello.
Waliomwona Mungu kuna mambo yanafanyika kwao.
Amen.
Akili mpya inaingia kwao.
Ndio.
Nidhamu mpya inaingia kwao.
Ndio.
Mwenendo wao unabadilika.
Yes.
Mazingira yao hayawi kama vile yamekuwa siku zote.
Ndio.
Watu hao wakiagizwa na Mungu hawataenda tena katika mambo waliyoyazoelea. Tabia zao zitabadilika. Their characters, their behaviors, their hobbies, everything lazima kubadilike. Musa akaficha uso wake. Akasema nini?
Kwa maana Aliogopa kumwangalia Mungu.
Alifanya nini?
Aliogopa kumwangalia Mungu.
Mungu anatisha. Aliogopa. Leo watu hawaogopi. Yaani hawaogopi kabisa. Hawaogopi kabisa. Unafanya unavyotaka. Unaamua ukubali ama usikubali. Hata ukihimizwa hivi huelewi kinachoendelea. Huna mpango. Mipango yako mbele zaidi kuliko Mungu. Unaweza ukaahirisha mambo ya Mungu, ukaahirisha ibada, ukaahirisha kumwabudu Mungu, ukaahirisha kukaa, ukaahirisha mambo mengi ya Mungu, ukakamata kwa baba leo ndio uje kwa Mungu. Huna hobby, huna appetite. You alafu wataka Mungu nione niko hapa. Which God? Mungu yupi ambaye huna hofu naye? Mungu yupi ambaye haijaingia bado akilini mwako? Aliogopa kumwangalia Mungu. Hivi ndivyo watu wa zamani walikuwa walipokutana, walipojua Mungu yupo katikati yao, walipojua Mungu yupo hapa, walipofika katika mlima wa Mungu na kukutana na Mungu hivi. Unaweza kujiuliza mwenyewe leo, wewe hapo, wewe, labda Mungu amebadilika, labda si yeye yule jana, leo na milele, labda leo kuna hali nyingine. Mbona watu hawa tofauti na watu wa zamani? Mbona watu hawa ni tofauti na watu wakubwa wa Mungu, watumishi wa Mungu wakubwa kama akina Musa? Wajitetemeka na kuogopa. Kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Yakobo kinaeleza habari Yakobo alipofika mahali akalala tu bila kujua kama ni mahali pa namna gani. Kachukua jiwe kaweka kalala. Bwana akamwonyesha kwamba hapa mimi nipo, ni nyumba yangu pia hapa, sio?
Ndio.
Akaanza kuona maono that night. Ngazi imeshika nchi, imeshika mbingu, malaika wanapanda na kushuka. Hey! Usingizi haukuendelea tena. Kakata. Akasema nini? Hey, hey, mahali hapa panatisha kama nini?
Ni nyumba ya
Maana yake alianza kuogopa, sio?
Ndio.
Woga ulimshika, sio?
Ndio.
Hey. Mbingu zimefunguka hapa. Pana uwepo wa Mungu hapa, sio? Halo?
No.
Mbingu zimefunguka hapa, pana uwepo wa Mungu.
Ndio.
Kumbe pana neema. Naona haya mambo, naona hii miujiza ni mambo ya ajabu. Akaogopa.
Ndio.
Akasema panatisha. Leo unaweza kuona mambo yanatokea hapa. Mungu anafanya hapa katikati yetu, si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni Mungu mwenyewe, sio?
Ndio.
God in our midst.
Yes.
Mungu katikati yetu hapa.
Ndio.
Akitenda mambo makubwa ya ajabu.
Amen.
Tukishuhudia Mungu akikutumia, Mungu akihudumu katikati yetu kwa namna ya ajabu.
Ndio. Ndio.
Inapaswa kuogopa.
Amen.
Panatisha kama nini? Kama sikujua. Halafu kumbe ni nyumba ya Mungu.
Chap chap usiku akainuka kwa hofu na kutetemeka, akajenga madhabahu. Sawa eh?
Ndio.
Kwa kuwa ni mahali ni nyumba ya Mungu, ile jiwe aliyokuwa amelalia akaliinua, akalifanya madhabahu kwa taratibu za kiibada, kwa heshima, kwa kutetemeka, akafanya madhabahu, akajenga madhabahu, akamimina mafuta pale, akaweka wakfu.
Ndio. Amen. Amen.
Akaambia Mungu, you are God.
Yes.
Haikutoka kichwani mwake.
Ndio.
Akitembea anajua kwamba Mungu amekutana nami, safari yangu itakuwa salama. Hata alipokutana na magumu katika safari yake ya utafutaji, dhuluma ilipokuwa inaendelea, maandiko yanasema kwamba akarudi akaenda Betheli.
Ndio. Amen. Amen.
Ni mahali pale ambapo alikutana na Mungu.
Ndio, ndio.
Akaambia Mungu wa Betheli, ulikutana nami hapa, mahali panapotisha kama nini.
Ndio.
Ona jinsi ambavyo mafanikio yangu yanavyopigwa vita. Kamlilia Mungu wa Ibrahim baba yake, Mungu wa Isaka baba yake, Mungu wa Yakobo. Yeye mwenyewe kaambia wewe ni Mungu wangu sasa. Akarudi akauona utetezi wa Mungu.
Amen. Amen.
Nini kilimfanya arudi kule Bethel? Alijua Mungu huyu ni Mungu aliyeko.
Amen.
Ufahamu wake haukupoteza. Lakini leo sisi tunaweza leo ukajua ukapata alafu ukapoteza. Ukabaki tu kawaida alafu ukapoteza tena. Ukafanya mambo yako alafu na ukasema okay, kuna Mungu. Halo. Sikiliza. Watu waliomuona Mungu, ukifuatilia katika maandiko, hawakuwa na tabia zile zile. Waliogopa.
Ndio.
Mtu mmoja, Petro, Yohana na Yakobo, walipoona utukufu wa Yesu, halo,
Hello.
pale mlimani,
Ndio.
walianguka wakawa kama watu waliokufa.
Mm.
Walipoona utukufu wake Yesu,
Mm.
walipoona yale maono,
Ndio.
akili zao zilibadilika,
Yes.
wakawa kama wafu. Wow. Wameona utukufu wa Mungu eh?
Ndio.
Wakijua Yesu ni wa kawaida tu kwao kama walivyozoea. Saa hii
Mm.
jambo jipya liliwatokea.
Ndio.
Wote mieleka chini. Halafu na revelation ikatokea hapo.
Ndio, ndio.
Petro akasema haifai kuondoka hapa tena. Eh?
Ndio.
Haifai
Kuondoka.
nitafanya kitu Yesu ukiniruhusu,
Mhm.
kwa kuwa nimeona utukufu wako,
Mm.
nimeona matendo yako makubwa, nimeona jambo jipya akilini mwangu halijawahi kuwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Haifai kuondoka hapa kama ukituruhusu.
Mhm.
Tujenge vibanda vitatu, kae hapa hapa. Amesahau mambo mengine, tufanye mji hapa.
Mm.
Haikuwa kawaida watu waliomwona Mungu. Iko mifano mingi unaweza kujifunza. Sasa tukijua Mungu yupo katikati yetu. Hello.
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 Kila mmoja atakuwa makini. Mpaka sasa hakuna asiyejua.
Kweli.
Mungu amejifunua vya kutosha
Ndio.
kwako
Sana.
kukujulisha kwamba Mungu yupo katikati yetu.
Ndio.
Mungu anatembea na sisi.
Ndio.
Mungu anahuduma na sisi.
Ndio.
Mungu anahudumu na wewe.
Ndio.
Mungu amekuridhia.
Amen.
Kuna watu walipogundua ya kwamba Mungu amemtuma Musa na anatembea na Musa na anamsikiza Musa na Musa, hawakumheshimu Musa. Walimwona kama kawaida, eh?
Ndio.
Tunafahamu.
Ndio.
Wako akina Kora wakaambia Musa, unatuambia kitu gani wewe every day? Wako akina Miriam dada yake Musa wakasema wewe. Pamoja na kwamba wameona Mungu akimtumia Musa, Mungu akisema na Musa, Mungu akimpa neema ya Musa kuongoza kundi kutoka katika utumwa,
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
na matendo makuu yakitendeka, lakini bado wakamchukulia katika mazingira ya ajabu ajabu.
Ndio.
Najua Mungu hakuvumilia hiyo hali, sio?
Ndio, ndio. Ndio.
Hakuvumilia, eh?
Hakuvumilia.
Hakuvumilia. Akaona huu ni upumbavu, watu hawa ni kama kundharau mimi katikati yao. Akamtandika Miriam, tunajua, lakini akamtandika Kora na kundi lake lote.
Ndio. Ndio.
Ardhi ikafunuka ikawameza.
Ndio.
Ni watu ambao walileta upuzi, hali wakijua Mungu yupo katikati yao. Ha?
Kweli.
Hali wakijua Mungu anahudumu,
Ndio.
lakini wakaamua kudharau kirahisi. Akaambia siwezi kuvumilia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Samuel. Walipokataa, wakamkataa Samuel. Hautaki kuwa tu na nabii tu, tunataka kuwa na mfalme kama mataifa mengine. Samuel akawasihi, enyi sikilizeni, msimkasirishe Mungu. Na akaambia hata kuwa kama mataifa mengine bwana, tumechoka sisi bwana, kizazi hiki kibovu. Samuel akahubiri kwa vya kutosha, wakazidi kumdharau. Samuel akamwomba Mungu, Mungu ona watu hawa Mungu, please please please. Akaambia sikiliza, hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Thank you. Nitawaacha wapate mfalme wao. Wamekataa mimi nisiwe mfalme kwao. Walipoachwa wakawa na mfalme wao, yakawatokea yaliyowatokea. Ndipo mipasuko ikaanza na migawanyiko ikaanza na makundi yakaanza na miungu ikaingia na ukengeufu ukaingia. Watu wakawa watumwa nyakati zote kwa sababu wamemkataa Mungu kwa mfalme wao.
Ndio.
Mungu hatavumilia watu ambao hawatamheshimu, maana wamejua yupo katikati yao.
Wanafika ukingoni, wakaribie waingie nchi yao ya ahadi. Wakatumwa wapelelezi kwenda kupeleleza, si kwa kupanda farasi, maana si safari ndefu kufika pale. Wakatembea kwa miguu tu wakaingia kabisa Kanaani. Wakapeleleza nchi, wakarudi na mizigo mikubwa ya zabibu. Hazikubebwa na mkokoteni wote, walibeba wenyewe tu, maana si mwendo mrefu wa kuchosha.
Ndio.
Ni hapo karibu tu wafikie, waingie mara moja, waishi kwenye raha ya nchi yao, wa enjoy maziwa na asali kama Bwana alivyowapia.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini wakatokea wakorofi hapo kati yao, wakafanya vituko, na Mungu akasema okay, okay, okay. Musa ajaribu kuwa please, ambia. Wakakamata mawe, akaambia sawa, watu hawa ni wapumbavu, japo nimewatendea makubwa, nimewatoa katika nchi ya Misri.
Ndio.
Wanajua miujiza ambayo nimefanya, mimi ni Mungu, nipo katikati yao, lakini kwa dharau ya namna hii ya kutokuniheshimu mimi katikati yao, hayo wanajua yaliyotendeka, nilivyookoa, wanajua huu ni upumbavu, hawataingia tena, japo ni karibu sana kuingia tu hapo.
Ndio.
Yaani hawa walikosa hapo puani mwao, karibu kabisa, walikosa karibu kabisa, walikosa urithi wao hapo karibu kabisa.
Kweli.
Nimewatoa mbali,
Yes.
wameona miujiza mingi kwa miaka, ha?
Ndio. Yes.
Nami nikiwa katikati yao, lakini leo hawawezi kuniheshimu mimi wala kujua mimi ni Mungu katikati yao. Siwezi kuvumilia na watu hawa. Yeyote asiyeweka heshima, hali anajua yale Mungu anatenda katikati yetu, yuko hatarini. Halo?
Hello.
Mungu anakupa mifano yote miwili ya watu waliomuona Bwana nini walikuwa, lakini waliomdharau Bwana nini kitokea kwao.
Kuangamizwa.
Mungu hatavumilia, kwa kuwa hakuwahi kuvumilia watu ambao hawakumheshimu, na hali wanajua yupo katikati yao, hali wameona uwezo na nguvu zake, wameona utendaji wake, wameona mambo makubwa Mungu akitenda ya ajabu, halafu wakaanza kudharau na kuona aha. Mungu akamwambia Musa, hawa watu wamenidharau mimi, hawataingia. Na maandiko yanaonya, ikiwa wenzetu walikosa kuingia Kanaani,
Mm.
walikosa raha ya urithi wao,
Mm.
na sisi tuangalie,
Ndio.
tuangalie,
Yes.
maana iko raha, uko urithi unaokuja,
Ndio, ndio.
sio tukaukosa, kwa sababu wao hawakujali.
Yes.
Hawakujali Mungu wao, hawakujali wokovu waliopewa, hawakujali baraka walizopewa, hawakujali matendo makuu ya Mungu yaliyotendeka, na macho yao yakaona na masikio yao yakasikia na wakashuhudia. Hawakujali. Mungu aliwatupilia mbali, aliwaweka wafe katika jangwa, hata kama waliikaribia sana ahadi ile kuipata. Hapa tupua na mdomo, kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya dharau watakufa wote jangwani, wakafia pale wote, hakuna aliyevuka isipokuwa Joshua na Caleb ambao walimheshimu Mungu, walijua Mungu ni Mungu wa kuheshimu wakati wote.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko tunayoyaona.
Amen.
Hatuwezi kumdharau Mungu kiasi hiki. Wakawasihi na wengine, wakainuka watu wakarusha mawe juu yao.
Watu walio muona Mungu hawakubaki katika mazingira yao, ila wale waliojaribu Mungu hakuvumiliana nao. Hakuna mpaka sasa asiyejua ya kwamba Mungu anafanya kazi katikati yetu.
Hakuna.
Hakuna asiyejua mpaka saizi kwenye huduma hii ya kwamba Mungu ametuheshimu.
Ndio. Kweli.
Hakuna asiyejua katikati yetu. Mungu anatenda.
Ndio.
Mungu anafanya.
Yes.
Mungu yupo.
Amen.
Anatenda mwenyewe.
Ndio.
Sisi tunashuhudia tu yanayotendeka.
Yes.
Sisi tunasema tu yeye anatenda.
Ndio, ndio.
Sisi tunawajibika tu yeye anafanya.
Amen.
Uwe mtu mwingine.
Amen.
Baada ya kuona hayo, baada ya kuona hayo, uogope.
Amen.
Nasema uogope.
Amen.
Uogope.
Ndio.
Tena uogope. Uogope kweli kweli, uogope. Halo.
Hello.
Uogope.
Ndio.
Katika hali ya kuogopa kwake Musa, hii ndio ilipelekea Mungu aseme na yeye.
Ndio, ndio.
Maana alificha uso, lakini Mungu hakunyamaza kusema.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wakati ameficha uso kwa hofu na kuogopa, Mungu, hey, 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 Mungu. Kaficha uso. Hapo ndio Mungu anasema, mimi ni Mungu wa baba zako. Tunapa maagizo. Sasa ninakutuma.
Ndio.
Nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri, na kutuma sasa.
Ndio. Yes. Ndio.
Musa kaficha uso wake hapa, naogopa. Katika hali ya kuhofu na kumwogopa Mungu, ndipo Mungu anasema na wewe. Ndipo Mungu anakuagiza.
Ndio, ndio. Amen.
Lakini hauna woga, utaagizwa vipi? Utaagizwaje? Utapokea nini? Wakati Musa amevua viatu vyake, amechange huku kwa woga mwingi, anamhofu Mungu. Hapo ndipo Mungu anaweza akasema na mtu mwenye hofu yake Mungu, mwenye tetemo ndani yake, anajua kwamba Mungu yuko hapa, akaweka nidhamu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hao ndio watu Mungu atakaosema nao.
Amen.
Hao ndio watu Mungu atakaowatuma.
Amen.
Hao ndio watu Mungu atakaowatumia. Mungu hazoeleki. Hello?
Hello.
Sema mimi nimezoea Mungu. Mungu hazoeleki. Kuna watu walifikiri Mungu amezoeleka wakati fulani. Wakichukua sanduku la agano wakaona kama ni sanduku tu la tumezoea siku nyingi bwana, sisi tunapokezanaga tu, kila watu wana staff tunapokea sisi. Kwa hiyo kama walizoea zoea sanduku la agano, siku moja ambia tunabeba tu, wanarudisha kutoka kwa Midian huko limetekwa, wanaleta nyumbani, wakaliweka kwenye mkokoteni wa kaambia nini? Kanuni ya sanduku la agano linabebwa na makuhani watakatifu.
Ndio, ndio, ndio.
Acha mambo ya mazoea. Leo mnapandisha kwenye mkokoteni wa ng'ombe, akaambia come on, wakafa.
Yes.
Na mtu mmoja akajaribu kulitetea wakati fulani, kama na yumba, akasema ambia huruhusi kulishika wewe sanduku. Alipolishika tu akapigwa mwereka, akafa.
Ndio, ndio.
Watu wakaogopa. Mpaka mtu mmoja Daudi akaogopa. Daudi alikuwa ni mfalme, akaogopa hata kule, ndio Daudi akaogopa kuleta nyumbani kwake, akamwambia hey, hii balaa sasa lisije tena hukumalize. Likawekwa nyumbani kwa mtu mmoja.
Ndio, ndio.
Na baadaye baraka zikaanza kuonekana kwa huyu mtu.
Ndio, ndio.
Si mazoea. Mungu hazoeleki, atabaki wa kuogopwa.
Ndio, ndio.
Hazoeleki. Hazoeleki.
Yes.
Halo?
Hello.
Nasema hazoe.
Leki.
Mungu ni moto ulao, hazoeleki.
Ndio.
Lazima nidhamu iwe vile vile inavyopaswa.
Yes.
Alipoogopa ndio Mungu anasema na wewe katika hali yako ya kumwogopa Mungu,
Amen. Amen. Amen.
hali yako ya kuwa na kicho kwa Mungu
Ndio.
na kutuma Mungu, mimi sasa siwezi, naambia unasema nini? Na kigumizi, naambia sikiliza, wewe utakuwa Mungu
Ndio.
na ndugu yako atakuwa kama nabii. Utasema na yeye atasema na kutuma.
Ndio.
Lakini aliogopa akatetema. Ndivyo ilivyokuwa hali yake Isaya.
Ndio.
Ole wangu kwa kuwa mimi, aliogopa akatetemeka, akajua udhaifu wake ulivyo, maana amemwona Bwana siku hizo. Ndipo malaika wakatoa makaa wakaweka kinywa, akamwambia umetakaswa kabisa, umetakaswa. Hatuwezi kumwona Mungu tukabaki na maovu tukaendelea katika maovu. Ni uongo wa shetani
Kabisa.
Huwezi ukawa kwa Mungu ukabaki na maovu usitubu.
Kweli.
Wewe mtu anafanya madhambi hatubu, sema kwamba niko na Mungu, Mungu nimemwona Mungu. Anafanya madhambi yake hatubu, lakini yuko na Mungu, wala haachi. Sivyo ilivyokuwa kwa Isaya. Isaya alijitambua ni mwenye dhambi mbele ya uwepo wa Bwana, akatubu akasema ole wangu mimi, akatakaswa.
Ndio. Yes.
Hakuendelea kufanya dhambi tena.
Ndio, ndio.
Mtu anakuwepo, unafanya dhambi, unakuwepo kwa nini? Nimetoka ibadani kwa Mungu, kanisani, na madhambi anafanya jana, na kutoka hapo kama kawaida madhambi. Huyu kweli kizazi hicho. Uogope mahali hapa.
Amen.
Nasema uogope mahali hapa.
Amen.
Na kufundisha uogope mahali Mungu hatavumilia.
hapa. Ndio.
Hakuwahi kuvumilia. Aliwashughulikia.
Ndio.
Mungu hazoeleki. Mungu ni Mungu.
Amen.
Halo.
Hello.
Mungu anatuweka sawa mahali hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa kuwa anataka kutembea na sisi.
Amen.
Anataka atembee na sisi siku zote.
Amen. Amen.
Yesu akasema niko pamoja na ninyi hata ukamilifu wa nyakati.
Amen.
Anataka awepo na sisi wakati wote.
Amen.
Kwa hiyo lazima akufundishe, akuelekeze namna gani utamfanya awepo.
Amen. Amen. Yes.
Ndio. Ndio. Namna gani utamfanya awepo. Musa akaagizwa kufanya. Isaya akaagizwa kufanya.
Ndio.
Katika hali ya kuogopa kwake.
Ndio, ndio.
Akiwa na hofu kusema ole wangu, hapo ndipo akatakaswa.
Yes.
Wewe hauogopi, utatakaswa vipi? Alipoona, oh, nimemwona Bwana, mambo yangu, ole wangu mimi, hapa haifai kuishi hivi, haifai kumwona Bwana katika mazingira haya ya dhambi na uovu, ole wangu, manake sasa hapa nakufa. Unajua ilikuwa kwamba mtu hawezi kumwona Mungu akaishi, si imeandikwa?
Ndio.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati isipokuwa mwana pekee atokae aliye katika kifua cha Baba. Maana hakuna atakayemuona Mungu akaishi.
Ndio, ndio.
Kwa alipopata ule hofu, oh, nimekufa hapa, my God, nimekufa hapa jamani, la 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 la. Kwa nini nimemwona Bwana katika hali ya uovu kama huu? Nakufa hapa. Ndio nasema ole wangu. Yani ni vigumu kumwona Bwana. Ni Musa alitamani amuone Bwana, amuone Mungu. Mungu akaambia hutaniona hivi kama ilivyo moja kwa zote, never. Maana hakuna atakayeona akaishi, utakufa hakika, lakini utaona tu kiwiliwili changu.
Ndio, ndio.
Nazungumzia habari ya Mungu aliye hai au nazungumzia habari ya miungu?
Mungu.
Aliye hai.
Mungu aliye hai acha mchezo.
Yes.
Adabu izingatiwe kweli kweli.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Heshima yake Mungu ibaki kama ilivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatutampunguzia Mungu heshima yake popote pale kwa jina la Bwana.
Amen. Amen.
Hatutamwondolea heshima yake Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutamhubiri kama alivyo.
Yes.
Tutamheshimu kama alivyo.
Ndio.
Tutamwabudu kama alivyo.
Amen.
Tutamuinua yeye kama alivyo.
Amen.
Tutamtukuza kama alivyo.
Amen.
Habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Yeye ni moto ulao.
Amen.
Yeye ni moto uteketezao. Lazima kujengwe nidhamu kwa baba yetu.
Amen. Amen.
Wana wasiomheshimu baba yao ni wana wasio na adabu.
Yeah.
Wana wasiomwogopa baba yao ni wana wasio na adabu, ni wana haramu. Wasio halali, ni wana wa Ibilisi. Hao ndio wana haramu, maana wanazaliwa na baba yao, ni watoto wa haramu, Shetani. Na haramu haikubaliki nyumbani, hutupwa dampo, hutupwa motoni.
Ndio. Ndio.
Hawastahili kukaa nyumbani tena, ni wana wa laana. Alipotubu Isaya katika hali yake ya kuogopa Mungu, anatakaswa.
Ndio, ndio.
Katika hali ya kuogopa ndipo anasikia sauti, ni mtume nani naye atakayeenda badala ya sisi? Ndipo anasema nitume
Mimi Bwana.
Waliotumwa hawakutumwa katika hali ya kiburi kiburi,
Kweli.
katika hali ya kuogopa.
Ndio, ndio.
Ndipo Mungu atafanya kitu.
Yes.
Kama hakuna hofu ya Mungu katikati yetu, hakuna hofu ya maagizo yake na maelekezi, atakutumaje wewe? Ni watu wanaoogopa ndio wanaotumwa.
Yes.
Ni watu wanaojua ya kwamba hapa ni Mungu ndio wanaotumwa.
Ndio, ndio.
Ni watu ambao wana nidhamu ndio wanaotumwa.
Ndio.
Watu wenye kichwa cha Mungu ndio wanaotumwa.
Yes.
Watu wote ambao walikuwa waogopi kama akina Kora, ambia Musa nini, wakiwa hapo ibadani wanaambia Musa wewe tukuelewe kabisa. Wakiwa huku na huku wakipokea maelekezo ambia hatuwezi kufanya mambo kama hayo. Kila siku, kila siku wewe tu, kila siku wewe tu unasema Mungu amesema. Watu kama hawa hawakuishi.
Ndio.
Ni watu ambao wala Mungu hakusema nao tena. Ni watu ambao walijiingiza kwenye hasira ya Mungu kwa sababu hawakuheshimu kabisa uwepo wa Mungu katikati yao na kudharau wale Mungu amewaweka na wanaona yakitendeka. Oh. Hawa hawakuwa na nafasi ya kupokea hata ufunuo kidogo. Hawakuwa na nafasi hata ya kupata zile baraka. Waliambulia laana na kifo kibaya. Halo. Halo.
Hello.
Mungu anataka atembee na kanisa lake.
Amen.
Anataka atembee na wewe milele.
Amen.
Anataka ahudumu na wewe.
Amen.
Anataka akutume.
Amen.
Anataka akutumie.
Amen.
Anataka awatumie watu wake huduma hii.
Amen.
Lakini watu wa aina gani hao? Watakaomwogopa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana yupo katikati yetu.
Amen.
Bwana yupo katikati yetu.
Amen.
Nasema Yesu yupo katikati yetu.
Amen.
Yesu anahudumu katikati yetu.
Amen.
Lazima heshima iwepo.
Yes.
Na ataendelea kututumia.
Amen.
Tutakapoendelea na kudumisha hali ya kumwogopa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Nidhamu.
Yes.
Kumwogopa Mungu katikati yetu.
Yeah.
Utamwogopa Mungu wapi? Ni wapi? Hebu nikuze, Wapi utamwogopa Mungu? Ni lini na ni wapi? Hey, hakuna mahali pengine, mtu wa Mungu. Unaoyaona haya mahali hapa katika huduma hii, ogopa.
Amen.
Inatosha. Yani huyo ndio Mungu katikati yako. Mungu anapoonekana akitenda, hapo ndio Mungu ameonekana, hapo ndio ogopa, hapo ndio utaanza kumwogopa Mungu. Hapa nimemwona Bwana akitenda makubwa ya ajabu, ninaogopa.
Amen. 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 Amen.
Mungu anapojidhihirisha, yes. Unapoona amekupa nafasi ya kumjua yeye na kuogopa.
Yes.
Nataka nitembee na watu wangu.
Amen.
Mungu anasema nataka nitembee na watu wangu. Nataka niwatume watu wangu.
Amen.
Nataka niwatumie watu wangu.
Amen.
Nataka nijidhihirishe kwao.
Amen.
Nijidhihirishe kwao.
Amen.
Nionekane kwao.
Amen.
Wanione mimi daima katika maisha yao.
Amen. Amen.
Watu hawa watakaomfanya Mungu awepo daima kwenye maisha yao ni watu ambao wamejua namna ya kumfanya awepo, na namna ni moja tu, ni kumwogopa Mungu.
Amen.
Kama ungetaka Mungu aseme na wewe, njia moja tu, mazingira ya Mungu kusema na wewe ni mazingira yale ya wewe kumwogopa yeye.
Yes. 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 Amen.
Ni mazingira sema kwamba Mungu, naogopa, naficha uso wangu e Bwana, maana kama sistahili kukuangalia kwa jinsi mimi nilivyo e Bwana.
Amen.
Hapo ndipo Bwana sema naam, wewe una akili, unaelewa.
Amen.
Hapo ndipo Bwana atazidi kusema na wewe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akisema vua viatu vyako, vua viatu vyako, vua tabia yako, vua. Kwani ni nani alikuvalisha? Nani alikuvalisha? Umevaa mwenyewe, vua mwenyewe.
Amen. Ndio.
Hivi kwani ni nani alimlisha tunda mwanadada Eva? Nani alimlisha? Eh? Nani alimlisha?
Kala mwenyewe.
Adam, nani alimlisha?
Alikula mwenyewe
Oh, shetani huyu. Hapana.
kwa mkono wake mwenyewe.
Ulikuwa na uwezo wa kukataa.
Ndio.
Umekula mwenyewe, umechuma mwenyewe, umekula mwenyewe, umeenda mwenyewe kwenye hayo, kwenye hizo biashara, umeenda mwenyewe kwenye duka, mtu atazaa biashara zake, ukanunua mwenyewe, ukavaa mwenyewe, maana umependa, ukapendezwa na hiyo, ukaona tamu inafaa, ukaona hii inapenda, sitaacha katika maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Ni wewe mwenyewe. Vua wewe mwenyewe, vua viatu vyako, vua, vua, ulivaa mwenyewe, weka pembeni, vua.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Uwezo wa kuvua unao.
Amen. Amen. Amen.
Si ulikuwa na uwezo wa kuvaa?
Ndio.
Iweje huna uwezo wa kuvua? Vua mwenyewe.
Amen.
Useme na vua. Musa, vua nao. Acha sasa, vua.
Ndio. Ndio.
Nataka niseme na wewe, ukitii nitasema na wewe.
Amen.
Ukitii utageuka kuona haya, lakini usipotii forever.
Amen.
Musa aliogopa, Musa alitii.
Ndio.
Hii ikamfanya Mungu atembee na Musa.
Amen. Amen.
Hata alipoenda Misri, Mungu yuko pamoja na Musa. Haleluya.
Amen.
Hata alipokabiliana na ugumu wa wachawi na waganga, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na yeye, aliona miujiza ya ajabu.
Amen.
Kwa kuwa alikubali kuvua viatu vyake, aliogopa, na Mungu akasema naye, na Mungu akamtuma.
Amen.
Wale wanaomwogopa Mungu, Mungu atawatumia. Wanaomwogopa Mungu, Mungu atasema nao. Wanaomwogopa Mungu, Mungu atawatumia kwa miujiza mikubwa ya kuwatoa wengine kwenye giza na kuwaingiza katika nuru ya Mungu ya ajabu.
Amen.
Wale wanaomwogopa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu anakuagiza hapa afu nakataa. Mungu anakuelekeza afu nachukua akili yako pumbavu mbovu isiyofaa. Hatuwezi kumwona Mungu kwa namna hiyo. Lazima kubadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo mara ya sura 5 mstari wa 22. Mwanzo 5:22, twende kwa haraka tumalize pale. 5:22.
Mwanzo 5:22. Mtu mmoja yuko pale. Very thank you. Soma kwa haraka.
Mwanzo 5
Genesis chapter number 5. Okay. Read that faster.
Mwanzo 5:22. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
My Lord. My Jesus. Henoko alienda na Mungu. And Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years and begat sons and daughters. Nini kilimfanya Henoko aende na Mungu, atembee na Mungu katika maisha yake yote? Kwa sababu alimwogopa Mungu.
Amen.
Halo. Alipojua huyu ni Mungu, alimheshimu. Alipomjua huyu ni Mungu, alimtukuza. Alikuwa na kichwa, aliogopa. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Kumwogopa Mungu ni kuchukia uovu. Alijitenga na uovu, aliogopa. Na hii ikafanya Mungu aende asimwache Henoko kabisa mpaka hakufa.
Ndio.
Mpaka Mungu akamchukua. He was not. Hakufa.
Ndio.
Mstari wa 24. And Enoch walked with God and he was not, for God took him. Kiswahili.
Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Yes. He was not die. He was not die. But God took him. Mungu alimchukua. Mungu alimtwaa. And Enoch walked with God and he was not, for God took him. Nini kilimfanya iwe hivyo? Hii ni kwa sababu aliogopa, alimwogopa Mungu. Haleluya.
Amen.
Alimwogopa.
Mungu.
Wote waliomwogopa Mungu walikuwa na akili tofauti, utendaji tofauti. Walimwogopa Mungu. But tumuone mtu mwingine hapa kwa haraka haraka. Anaitwa Nuhu. Genesis chapter number 6 verse number 9. Genesis chapter number 6 verse number 9. Genesis chapter number 6 verse number 9. Okay. These are the generation of Noah. Noah was a just man and perfect in his generation. And Noah walked with God. Kiswahili.
Mwanzo 6:9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Ukisikia mtu wa haki mkamilifu, meaning alikuwa ni mtu anayemwogopa Mungu. Halo, anayemwogopa Mungu.
Hello.
Hii ndio ilipelekea atembee na Mungu. Malizia.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Yes.
Nuhu akazaa wana watatu wa
Alikwenda pamoja, hakutembea. He walked. Alitembea na Mungu, aliishi na Mungu, alikuwa katika Mungu. Mungu hakumwacha. Ni mpango wa Mungu asiwaache watu wake mahali hapa. Ni mpango wake Yesu awe na kanisa lake.
Amen.
Ni mpango wake Yesu awe na wewe.
Amen.
Ni mpango wake Yesu akutumie wewe.
Amen.
Ni mpango wake Yesu athibitishe maneno yako kwa ishara na maajabu.
Amen. Amen. Amen.
Naam, kufuatana na neno leo unalisema, unalihubiri, unaambia wengine. Ni mpango wa Mungu kushikamana na maneno yako.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kwa mtu wa namna gani? Ni mtu anayemuogopa Mungu.
Mungu.
Tumalizie na Kumbukumbu, Deuteronomy chapter number 2 verse number 7. Kumbukumbu, Deuteronomy chapter number 2 verse number 7.
Kumbukumbu 2:7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu.
Angalia jinsi Bwana Mungu wako alivyokuwa pamoja na wewe, hutakosa
kitu.
Naongea na watu.
Ndio.
Naongea na watu.
Ndio.
Miaka hii 40 alikuwa na wewe. Mungu alitembea na wewe, na katika miaka yote hii hukukosa. Wanaotembea na Mungu hawatakosa kitu.
Amen.
Shangilie Bwana kama unaweza. Sasa wewe jifanye tu nunda, hutembei popote, huna maili nyingi, utadundwa na kuangamizwa. Huwezi kwenda peke yako ukafanikiwa, lazima uogope. Wakati huu walikuwa wana hofu ya Mungu, wanamwogopa Mungu. Bwana akasafiri nao, angewaacha. Na hii ndio Mungu alimwambia Musa, nitawaacha hawa. Lakini Musa akalia akasema, Mungu ukituacha hatuondoki, hatutaishi bila ya wewe. Tafadhali, tafadhali samehe, rehemu, twende na wewe. Akaambia, ninyi ni watu wenye kisirani sana, mtanitia kisirani mimi, nitawaangamiza. Sasa hakikisheni hamna kisirani, na mtume malaika mbele yenu, msimfanyie kisirani. Mkimfanyia kisirani atawashughulikia. Sema Musa akaambia Mungu, no problem, nitawaambia tutubu. Mungu, haiwezekani twende peke yetu, tutakufa.
Ndio.
Ndipo Bwana akatembea nao.
Ndio, ndio.
Kama unavyosikia ushahidi huo. Na kwa sababu hiyo hawaku
kosa kitu.
Sema sitakosa kitu. Sema sitakosa kitu.
Sitakosa kitu.
Kwa nini kumekuwa na kukosa, kukosa, kukosa? Sababu ni watu hawana Mungu katikati yao. Na kama hawana Mungu ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Sauti yako kama haitaki kutoka sio au namna gani? Ni kwa sababu gani?
Wanatembea bila pekee.
Hawaogopi Mungu. Waliomwogopa Mungu, Mungu alikuwa pamoja nao.
Amen.
Isaya alimwogopa Mungu, Bwana akawa pamoja katika utumishi wake.
Amen.
Musa alimwogopa Mungu hata akaficha uso wake, Bwana akawa pamoja naye kwa Farao na safari nzima.
Amen, amen.
Na aliyeshindana na Musa alishindana na Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na Musa. Hakuwa salama mtu huyo. Number 5 now, verse 33. Maybe we're gonna end there. Ye shall walk in all the ways which the Lord your God hath commanded you, that ye may live, and that ye may be with you, and that ye may prolong your days in the land which ye shall possess. In Kiswahili.
Kumbukumbu 5:33. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana.
Oh, repeat again.
Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana.
Repeat again.
Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana.
Again.
Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana.
Kwa nini Mungu anakuagiza njia unayotakiwa kuiendea? Hiyo ndio njia ambayo yeye atakuwepo.
Amen.
So you must fear. Hiyo ni njia ambayo yeye atakuwepo, ni njia ya mtu kuogopa wakati wote.
Amen.
Na ni njia ya kufanikiwa kwako.
Ndio.
Ni njia ya kwenda mbali kwako.
Amen.
Ni njia ya kumiliki kwako.
Amen.
Okay, continue now.
Mungu wenu mpate kuwa hai.
You see? Endeni katika njia yake, katika njia zake zote anazoagiza Mungu wenu ili mpate kuwa So no life out of God's ways.
hai.
Hakuna maisha nje ya njia za Mungu. Hello?
Ndio.
Kama ni njia za Mungu, ni njia za kutisha. Ni njia ambayo unatakiwa kuogopa ndani yake.
Ndio.
Endelea kusoma.
Na kufanikiwa,
Na kufanikiwa.
mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
Ndio. Hello?
No.
Ni kutembea katika njia za Bwana, ni njia za hofu. Hapa ndipo tutaweza kutembea na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema kutembea na Mungu.
Tembea na Mungu.
Sema kutembea na Mungu.
Kutembea na Mungu.
Sema kutembea na Mungu.
Tembea na Mungu.
Unajua kutembea na Mungu is not for God to step in our ways, but is our responsibility to step into God's ways.
Yes.
Hello?
No.
Maana yake nini? Ni kwamba ili kutembea katika njia za Mungu, si Mungu kutoka kuja kwenye kutembea kwenye njia zetu, ni sisi kutoka kwenye njia zetu na kurukia na kutumbukia na kuingia katika njia za Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Hapo ndipo utaweza kutembea na Mungu. Mungu, hatuwezi kutembea na Mungu katika njia zetu, bali tunaweza kutembea na Mungu katika njia za kwake.
Zake. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu hatatembea na watu wasiomwogopa.
Amen.
Hello?
Amen.
Hatatembea na watu wasiomheshimu, wasioelewa uwepo wake.
Ogopa.
Hata ikiwa Mungu amefanya makubwa kwao, lakini hawamtukuzi, hawamuogopi, hawezi kutembea nao. Na tusipotembea katika njia za Bwana, hatuwezi kuwa na maisha, hatuwezi kuwa na mafanikio, hatuwezi kumiliki, hatuwezi kuwa na uhai. Hatuwezi.
Ndio.
Kustawi kwetu ni katika njia za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema nasi haya. Iko kazi kubwa mbele yetu. Mungu angetaka kuona kwamba anatutumia kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Angetaka kuona unakwenda ulimwenguni kote. Mungu anakutumia kwa namna ya ajabu.
Amen.
Halafu ajabu itakayofanyika, unajua unaweza ukajiona kama mnyonge huko mataifani, lakini Mungu atakachokifanya ni kama vile kwa wale wenye ukoma watano, kama wanyonge, lakini kazi yao, muonekano wao uleta kishindo kikubwa, ulistua maadui na wote wakasema hakika hili ni jeshi kubwa.
Yes. Yes. Yes.
Na kwa namna hiyo katika unyonge wao walisababisha Israeli kupata ushindi dhidi ya adui zao.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hii ni kwa sababu walikuwa na Mungu aliye hai.
Ndio.
Haijalishi ukiwa na Mungu aliye hai, hata kama ni mdogo kama Daudi, utashusha majitu makubwa na utaleta ukombozi. Kwa sababu gani? Uko na Mungu aliye hai, unatembea na Mungu aliye hai.
Amen.
Haijalishi katika majukwaa ya kawaida, iwe ni majukwaa ya mitandaoni, Mungu atakufanya kuwa strong. Usiogope. Muonekano wako utakapoonekana, na kazi yako itatisha mataifa, na kazi yako itaangusha ngome, huduma yako itavunja miamba, huduma yako itaporomosha yaliyojengwa, huduma yako itaharibu kazi za giza, huduma yako itafufua waliokufa, huduma yako itafanya makubwa. Mataifa wataujia mwangaza ung'ao kutoka kwako, kwa kuwa unatembea na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Musa alipokaa mlimani siku 40, ni kama alikuwa na Mungu, ni kama anatembea na Mungu. Siku 40 amekaa, aliposhuka huku uso wake haukuonekana wa kawaida. Kwa sababu gani? Alikaa na Mungu aliye hai, alitembea na Mungu aliye hai, alitembea na Mungu aliye hai. Walipomuona wakaona paji la uso wake linang'aa, wote walikimbia namna hii, maana haikuwa rahisi kumwangalia Musa, maana uso wake umekuwa kama uso wa Mungu, uso wake kama wa Mungu, kwa sababu anakaa na Mungu, kwa sababu anatembea na Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana, jina Bwana libarikiwe sana, jina Bwana libarikiwe sana. Tukitembea na Mungu tutakuwa kama Mungu. Tukitembea na Mungu mambo ni makubwa.
Musa alitembea na Mungu, ndio maana akaipindua Misri yote. Ndio maana wachawi wote wa Misri walifeli mbele ya Musa. Why? Alitembea na Mungu, alikuwa na Mungu.
Amen, amen, amen. Ndio.
Akaambia, sikiliza, niko pamoja na wewe.
Amen, amen.
Hayo ndio Mungu anasema. Yesu anasema niko pamoja na ninyi.
Yes.
Hebu tutembee na Mungu aliye hai.
Ndio, ndio. Amen.
Tumuogope Mungu aliye hai mahali hapa.
Amen, amen.
Tuogope kazi yake, mambo yanafanyika mahali hapa.
Amen.
Na kila mmoja akawe na bidii kubwa ya kufanya kwa bidii sana
Amen, amen, amen.
kila jambo linalohusu kumtumikia Bwana kwa bidii mno.
Yes.
Jitume mwenyewe, jiagize mwenyewe, jibidiishe mwenyewe, fanya kazi ya Bwana kwa bidii zako mwenyewe.
Amen, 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 amen.
Imarisha uhusiano wako na Mungu kwa kumwogopa.
Yes. Yes, yes, yes. Amen, amen.
Ogopa, ogopa, ogopa.
Yes. Ndio.
Najua hata mtu asiogopa hii mic, kwa kuwa tuna mic tu akampam pam pam pam, huyo ana hatia. Hii mic ni mic, ni mali ya Mungu, sio eh? Ni mali ya nani?
Ndio, ndio.
Ni mali ya Mungu.
Ya Mungu.
Ogopa hata namna ya kutumia hicho kitu ambacho umekalia. Hapana, ni mali ya Mungu. Hebu jizoeze kujenga mazingira mazuri kwa Mungu. Ogopa.
Amen, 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 amen.
Ogopa.
Ndio.
Unapotumia vitu vya Mungu, ogopa. Kama hivi, hii ni mali ya Mungu, ninaihendo vipi?
Ndio, ndio.
Naithamini, naiheshimu au natupatupa tu? Heshimu mali ya Mungu.
Amen, amen, amen.
Onyesha heshima yako na woga wako kwa vitu hata vidogo vidogo, maana ni mali ya Mungu.
Amen.
Heshimu, ogopa, ambia Mungu.
Amen.
Mimi naonaga hata nikiona ukurasa wa Biblia umeanguka huko nje, unatembea tembea huko jalalani, najisikia vibaya, ambia Mungu, sasa ukurasa huu wa Biblia labda kama niko mambo, lakini sasa umeandikwa neno la Mungu, sio? Naokota. Na siwezi kuacha jalalani. Hapana, siwezi.
Haiwezekani.
Huyu aliyefagilia huku hajui. Na uokote uko na ufuta vizuri, hata ni usome wote nimalize una ujumbe gani? Una neno la Mungu. Kwa kuwa tu una neno la Mungu.
Yes.
Mambo ya Mungu ni ya kuheshimiwa, haleluya.
Amen, amen, amen.
Ni ya kuheshimiwa, haleluya. Mungu atembee na kanisa lake.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako sasa, kwa kichwa na kwa heshima na kwa nidhamu kwa Mungu Baba aliye hai. Mwambie Mungu ulikosea, sasa unarekebisha. Kama ulikosea, mwambie Mungu ulikosea, unarekebisha. Kumwogopa Mungu ni sehemu ya popote unanisikiliza. Neema ya Mungu iwe juu yako na mkono wa Bwana ukuinue. Ukawe mtu wa toba na unyenyekevu mbele za Bwana. Ukawe na kicho popote unanisikiliza. Chombo chochote natumia kunisikiliza, neema ya Bwana ikae juu yako. Ukakae katika hofu na kicho cha Mungu aliye hai, na mkono wa Mungu aliye hai utakuwa pamoja nawe. Tazama, utafanikiwa sana katika nchi ambayo Mungu anakupa kuimiliki. Tazama, utaongeza wingi wa maisha yako na utakuwa hai. Ufu hautakaa na wewe, kwa kuwa tu utatembea katika njia zake Bwana, katika hofu na kicho chake Mungu aliye hai. Mungu akubarikie na kukuinua. Mungu akuponye na kukubarikia sana katika jina la Yesu. Endelea kufuatilia mafundisho haya na ibada hizi, naam, ili upate kufunguliwa, upate kuponywa, upate kuwekwa huru. Neema ya Bwana iwe juu yako kipekee sana katika jina la Yesu. Vifungo vya mamlaka za giza vikuachilie, laana za kila aina zikuachilie, ile mikosi na yale mabalaa ya kuachilie katika jina la Yesu. Ukawe na amani tele katika jina la Bwana. Ukamkumbuke Bwana Mungu wako siku zote za maisha yako na